Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo imetufikia ni kwamba mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema kupitia Chadema amekamatwa na jeshi la polisi na kupelekwa mkoani Singida. Taarifa hiyo imethibitishwa na katibu wa Chadema kanda ya Kaskazini Amani Golugwa, ambaye ameeleza namna ambavyo Lema alivyoanza kufuatiliwa na polisi tangu jana. Katika maelezo yake mbele ya vyombo vya habari, anasema ni kweli Lema amekamatwa na inaelezwa anapelekwa mkoani Singida. Sababu yawezekana ni katika hotuba ama maneno yake aliyozungumza kwenye msiba wa kada wa Chadema kule Singida ambaye alifariki. Alikutwa amefariki dunia barabarani kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali, lakini mazishi yake yalifanyika weekend iliyopita. Kwa hiyo Amani Golugwa anaeleza kwamba yawezekana ndo sababu, lakini anapelekwa Singida na amesafirishwa usiku wa kuamkia leo kwenda Singida akiambatana na maaskari takribani watano. Lema alizungumza mapema kabisa kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kueleza taarifa za kuwepo kwa wasiwasi wa kwake kukamatwa ama kushikiliwa na jeshi la polisi, lakini zaidi alikuwa akisisitiza ameitwa na jeshi la polisi kwenda kituoni. Katika tweet yake ya kwanza ambayo alitweet mapema hiyo jana, alisema kwamba nimepata taarifa kuwa gari mbili za polisi zikiwa na askari kanzu zimekwenda kunitafuta nyumbani kwangu bila taarifa. Wamenikuta nimeondoka, hivyo nimepigiwa simu na kutakiwa ofisi ya RCO Arusha. Hawajataka kusema wananitafutia nini, ninawasiliana na wakili wangu kuelekea. Nimepata taarifa kuwa gari mbili za polisi zikiwa na askari kanzu zimekwenda kunitafuta nyumbani kwangu bila taarifa. Wamenikuta nimeondoka, hivyo nimepigiwa simu na kutakiwa ofisi ya RCO Arusha. Hawajataka kusema wananitafutia nini, ninawasiliana na wakili wangu. Then baadaye Lema akasema sasa okay, ni ameshaitikia wito huo wa kuitwa polisi. Akatweet tweet nyingine kwamba nimefika ofisi ya RCO Arusha nikiwa niko na viongozi wa chama mkoa, wilaya, kanda. Ofisi ya RCO haina taarifa na wito huu isipokuwa OCD. Ninaweza kupelekwa Singida ili ieleweke, siwezi kujirusha kwenye gari, kunywa sumu, kujinyonga, isije ikatokea kama kilichomkuta mwimbaji wa Rwanda. Anasema Lema ametweet kwamba nimefika ofisi za RCO Arusha nikiwa niko na viongozi wa chama mkoa, wilaya, kanda. Ofisi ya RCO haina taarifa na wito huu isipokuwa OCD. Ninaweza kupelekwa Singida, ieleweke, siwezi kujirusha kwenye gari, kunywa sumu, kujinyonga, isije ikatokea kama kilichomkuta mwimbaji wa Rwanda. Kwa hizo ndo tweet zake alizitweet kabla. Na kulikuwepo na taarifa pia nyingine kutoka kwa jeshi la polisi pale mkoani Singida kuhusiana na ishu ya Lema, ambapo jeshi la polisi mkoani Singida limewataka wananchi wapuuze habari zilizosambaa mitandaoni zikidaiwa watu 15 wamekufa kwa kuchinjwa wilaya Manyoni. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Singida, kamanda wa polisi mkoani Singida, kamishna msaidizi wa polisi Sweetbert Njiwike amesema taarifa iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ni ya uongo yenye lengo la kuleta taharuki kwa wananchi. Na mnukuu sasa, Lema alitoa taarifa hiyo wakati akitoa salamu kwenye msiba wa Alex Jonas ambaye alikutwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake katika eneo la Mbugani, ambako alionyesha orodha ya watu 14 akidaiwa waliuawa kwa kuchinjwa wilayani Manyoni bila ya kuwa na uhakika kama taarifa hizo ni sahihi, na kulituhumu jeshi la polisi mkoa wa Singida kuwa limeshindwa kutekeleza wajibu wake, alisema Njiwike. Na ni kweli kwamba anachokisema kamanda hapa ni kweli kweli, anazungumzia ni kweli kwamba Lema alitweet majina ya watu 14 akionyesha kuchinjwa. Unaona kwanza nayo hiyo tweet yake ambayo alitweet, unaona hiyo karatasi aliyoweka hapo, tarehe ya mauaji, jina la marehemu, eneo la mauaji, eneo la aina ya mauaji, akaandika namba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 mpaka mwisho hapo. Alafu tukio la kwanza analo alivyoorodhesha Lema la anasema ni la kuchinjwa sasa, ambapo yeye anasema limetokea tarehe 13 mwezi wa 8 2019.
Akataja hapo na maeneo ni Manyoni. Alafu tukio la mwisho ambalo alikuja akaliripoti Lema kwenye taarifa yake ni tarehe 25 mwezi wa pili 2020. Anaonyesha Alex Jonas Manyoni mjini kwamba anaonyesha kwamba kuchinjwa. Unaona bwana. Kwa hiyo kamanda sasa hapa nilitaka nikuonyeshe huo ushahidi wa kamanda hapo anapodai kwamba ambapo Lema alionyesha orodha ya watu 14 akidai waliuawa kwa kuchinjwa wilayani Manyoni bila ya kuwa na uhakika kama taarifa hizo ni sahihi, na kulituhumu jeshi la polisi mkoa wa Singida kuwa limeshindwa kutekeleza wajibu wake, anasema Kamanda Njiweki. Aidha, Njiweki anasema kuwa matukio yote ya mauaji yaliyotolewa na mbunge huyo yametokana na wizi, wivu wa mapenzi na migogoro ya kifamilia, na kuongeza kuwa wamefungua jalada la uchunguzi dhidi ya mbunge huyo. Uchunguzi ukikamilika watachukua hatua dhidi yake. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo imetokea. Lema alitwiti majina hayo ya watu hao 14 akidai wote anasema, nadhani ameandika wote wamechinjwa, wamechinjwa, kuchinjwa, kuchinjwa, kuchinjwa. Kasoro mmoja hapa ndo unaona tukio la tarehe 1 mwezi wa 10 2019 ndo anaandika kwamba kuchomwa moto, lakini mengine yote anaandika kuchinjwa, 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 kuchinjwa. Kwa hiyo ndo maana polisi wamemuita kwamba inakuwaje bana, wanasema watu wamechinjwa huko, wakati taarifa yetu inatuonyesha kwamba matukio hayo yametokana na wivu wa mapenzi, wizi na migogoro ya kifamilia. Tumefungua jalada lako, njoo tukuoji, uchunguzi ukikamilika tutakuchukulia hatua. Kwa hiyo tunapata jibu kwamba kilichompeleka Lema Singida ni kutoa listi ya majina haya na kuonyesha aina ya mauaji na mambo mengine. Lema alikuwa miongoni mwa viongozi wa kisiasa ambao walipata nafasi ya kuzungumza na waombolezaji katika msiba huo. Na haya ni baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza akiwa hapo msibani. Tumsikilize. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Vile vile kupakua application yetu ambayo inapatikana pale Play Store kwa jina hilo hilo Gilly Bonny Online TV.
Yaani mmefika mahali mnatuambia tulale chini mtuchape, tunalala, mnatuchapa. Alafu mkishatuchapa mnatupangia tulieje? Ukatili gani huu?
Mkono utakuwa unaushika ukiwa wa moto.
Ofisini watu 14 wamekufa huko ofisini, unafanya nini? Nikitoka hapa nitampigia sio na Simbachawene simu. Mimi simwogopi mtu yoyote nchi hii. Anafanya nini ofisini? RPC anafanya nini? Watu 14 anafanya nini ofisini? Sasa leo tukio hili linataka kujenga uhasama mbaya kati ya Chadema na CCM. Msije mkasunoa mapanga mkauana bila sababu, pengine yuko adui katikati yenu. Tulieni muwe na subira. Tulieni muwe na subira. Mimi imenitisha haya majina. Haya majina yamenitisha, kuchinjwa, kuchinjwa. Nikasema ni staili gani hii ya kuchinja, kuchinja, kuchinja? Glory ni binti mdogo. Nimeingia ndani kumsalimia na mimi nikaanza kulia. Jana usiku Lazaro, mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kanda ya kati, tulipopanga kuanza kuja huku niliomba lifti ya mtoto wangu. Nikija hapa akilini mwangu najua huyu amechinjwa na CCM. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu naenda na kijana wangu huyu wa miaka 14. Kwa sababu sijui atakayefuatia kuchinjwa kama ni mimi. Ili akaona huyu aliyechinjwa, ili mimi nikichinjwa asijifunze kulipa kisasi, lakini asiwe mpumbavu akaacha kuwa na majukumu katika kudai haki na utu katika taifa. Tumeondoka Arusha saa 5 usiku. Tunaendesha gari, tukafika Babati tukashindwa kuendesha, tumechoka wote. Nikamwambia Lazaro tupaki gari hapa tulale, tusije tukawa tunakwenda kuzika na sisi tukazika. Tumekuja na tafakari kabla ya majina haya 14, kabla ya majina haya 14 nilikuwa nimekuja na picha tofauti. Baada ya majina haya 14, CCM na Chadema shirikianeni kuzuia mambo ya uchinjaji. Na mheshimiwa mbunge wangu, rafiki yangu, nakwambia ukweli kabisa, Ukiona damu ni bora ukose ubunge, ni bora usichaguliwe tena, lakini usikubali hizi damu zikaendelea kumwagika wewe ukiwa mwakilishi, ni bora uende jela. Tuigeni sisi waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, tuna mishahara kama nyie, tuna posho kama nyie. Inapokuja swala la haki tunakubali hata kwenda jela, sio kwa ajili ya maisha yangu, ni kwa ajili ya maisha ya taifa letu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.